Hatimaye siku ya mechi kati ya Simba dhidi ya USGN katika michuano ya CAF Confederation Cup imefika, na leo majira saa 1 kamili usiku wawili hawa watakwenda kumenyana, ikiwa ni mechi ya pili kwa kila mmoja kwenye hatua ya makundi. Kuelekea katika mechi hiyo, wachambuzi mbalimbali wamekuwa na mitazamo tofauti. Hizi hapa kauli za mchambuzi wa EFM pamoja na TVE Oscar Oscar kuelekea katika mechi hiyo kati ya Simba dhidi ya klabu ya USGN. Kauli ya kwanza ya mchambuzi huyo Oscar Oscar ameandika ya kuwa Simba hebu acheni kaushamba, kisha kaweka alama ya kushangaza. Akaendelea kwa kusema kuna haja gani ya kutuambia kuwa mmelala kwenye hoteli ya nyota 5, kisha kaweka alama ya kuuliza. Kauli ya pili ya mchambuzi huyo Oscar Oscar ameandika ya kuwa nasikia kuna watu wanaenda kulala Zero Star Hotel kule Manungu, akimaanisha Yanga ambao wanakwenda Morogoro kumenyana na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu. Anasema ya kuwa Yanga wanakwenda kulala hoteli yenye hadhi ya nyota zilo. Huku akiendelea kwa kusema ndio maana Simba wako 5 star hotel ili kuleta tofauti. Maana yake Simba huko Ethiopia wanapokwenda kumenyana na USGN wamelala katika hoteli ya 5 star hotel. Hiyo ndio kauli ya Oscar Oscar, kauli yake ya pili kuelekea katika mechi ya Simba dhidi ya USGN. Kauli ya mwisho ya mzee wa Kaliua Oscar Oscar na mchambuzi wa TVE na EFM amesema ya kuwa wakati Simba amelala Ethiopia, Yanga wako wanaziba pancha Mikese, kisha kamaliza kwa kuweka kialama cha kushangaza. Hili ni dongo kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Tukumbuke ya kuwa Simba akishinda mechi ya leo atapata nafasi ya kuongoza kundi. Akitoka sare pia atasubiri matokeo ya RS Berkane ili kujua nafasi yake katika kundi. Aidha, Simba watakosa huduma ya wachezaji mbalimbali akiwemo Hassan Dilunga, Chris Kope Mutshimba Mugalu pamoja na Clatous Chota Chama ambaye kanuni hazimruhusu yeye kucheza baada ya kuichezea klabu ya RS Berkane katika michuano hiyo ya CAF Confederation Cup msimu huu. Endelea kuwa familia ya Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali ya michezo na burudani. Mimi ni Baraka Johannes.